Darasa letu leo, siku yetu ya shukurani, nataka kutumia Matendo ya Mitume sura ya 4. Naomba nitumie sura ya 4 mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 4, naomba niitumie hiyo mstari wa 23 hadi mstari wa 31. Nataka tu nifanye darasa fulani. Natumai tumefika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka mstari wa 31. Amen. Naomba nisome kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliofanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtakatifu wako, Mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Hapo ndipo unaanza kujua ili kanisa letu hili linaitwa parokia ya Mtakatifu Yesu. Andiko lenyewe ndio hilo. Inaitwa nini? Kanisa letu liko parokia gani? Hilo ndo andiko lenyewe. Hii ndiko katika parokia ya Mtakatifu Yesu. Mpigeni kelele Yesu mtakatifu. Tena maana watu wengi wanajuaga tu Roho Mtakatifu. Watu wengi hawajui kama Yesu ni mtakatifu. Anaitwa Mtakatifu Yesu. Na kusalimu kwa jina la Mtakatifu Yesu. Nasema na kusalimu kwa jina la Mtakatifu Yesu. Maandiko yanasema uliyemtia mafuta ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu nani? Ai, mstari mtamu sana ule.
Mstari unaleta raha sana ule. Au mnauonaje ule? Nafikiri kama Biblia ni yako na hujaazima, hebu kwa mwaka huu chola huo mstari. Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako. Umeona maneno hayo? Mtakatifu nani? Mtakatifu nani? Tusome kanisa zima mstari huo, twende. Kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu Kristo. Leo ishara na maajabu yatafanyika kwenye ibada hii kwa jina la mtumishi wake Mtakatifu Yesu Kristo. Sema amen. Mstari wetu wa mwisho, hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sasa nataka nifanye darasa vizuri polepole ili tuelewane. Somo langu leo lina kichwa cha somo, maombi yanayomleta Roho Mtakatifu. Maombi yanayomleta Roho Mtakatifu. Maombi yanayomleta Roho Mtakatifu. Tuseme wote, maombi yanayomleta Roho Mtakatifu. Tena ukisikia sentensi kama hiyo, maana yake kuna aina ya maombi yanaweza yasimlete Roho Mtakatifu. Kuna aina ya maombi yanayoombwa yanamleta nani? Roho Mtakatifu. Mahubiri yangu unaweza kuyaweka kwenye sentensi moja, na sentensi yenyewe ni hii: tunaweza kuomba kwa namna itakayomfanya Roho Mtakatifu ashuke na kuingia maishani mwetu. Nitarudia maneno hayo. Tunaweza kuomba kwa namna itakayomfanya Roho Mtakatifu ashuke na kuingia maishani mwetu na katika ibada zetu. Tunaweza kuomba kwa namna itakayomfanya Roho Mtakatifu ashuke na kuingia maishani mwetu na katika ibada zetu, na kutufanya tuwe mashahidi wenye nguvu sana waliovuviwa na Roho Mtakatifu, na kutufanya tuwe mashahidi wenye nguvu sana, sio kidogo sana, Waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa sentensi hiyo somo langu limeisha. Mmenipata? Nisomeeni sentensi hiyo. Vizuri sana. Hebu sema, Roho Mtakatifu shuka leo na uingie maishani mwangu, na uingie maishani mwangu, na utawale ibada zangu. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu shuka ndani yangu na uingie ndani yangu na utawale ibada zangu. Makusudi ya darasa langu leo ni nini? Nini kusudi la darasa hili? Kusudi la darasa hili, nataka Mkristo amuombe Mungu na kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka mtu aliyeokoka, nataka Mkristo aliyoko kwenye ibada hii amuombe Mungu na kupata nguvu za Roho Mtakatifu ili awe jasiri katika maisha na utumishi kwa Mungu, ili awe jasiri katika maisha na utumishi kwa Mungu. Tukisema utumishi, tunaweza kuwa tunamaanisha kumshuhudia Kristo. Kwa hiyo nataka wewe upate nguvu za Roho Mtakatifu ili uwe jasiri. Ujae nguvu ya Roho Mtakatifu ili uwe jasiri. Kwa nini nataka uwe jasiri? Nataka uwe jasiri ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nimekupa sentensi moja ya somo na nimekupa makusudi ya somo. Leo, kwa nini leo tuna Wakristo waoga? Ha? Kwa nini? Hawana ujasiri. Kwa nini hawana ujasiri? Hawana nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu hawana nguvu za Mungu kwenye maisha yao, na wao wanajua hawana, ndio maana wanaogopa.
Umenipata eh? Kwa dakika chache nataka niende polepole tuelewane. Nataka kuna kitu upate ili hatua nitakazozichukua zikusaidie wewe kubadilisha aina ya Ukristo wako. Utangulizi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maombi yameunganika na hali ya kumpokea Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maombi yameunganika na hali ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na hiyo naongelea Matendo sura ya kwanza mstari wa 14. Utaona pale mpaka Mariamu mama wa Yesu, Mariamu mama yake Yesu alikuweko kwenye maombi ambayo yalikuwa yanafanyika katika chumba cha juu kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Napenda yale maneno yanayotumika pale. Nitaka labda nikupe neno moja ambalo linatumika katika Matendo sura ya 4 mstari wa 24. Nataka nikupe hilo neno moja, alafu tutaliona na neno jingine katika mstari wa 14 katika Matendo moja. Nataka turudi tuliposoma mstari wa 24 Matendo sura ya 4. Neno la Mungu linasema hivi: nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao. Kwa nini? Tutoe sauti. Kwa nini? Kwa nini? Nataka uandike hiyo sentence. Kupaza sauti yangu kwa moyo mmoja. Maombi ya kumfanya Roho Mtakatifu atokee yanatakiwa yawe kwa ajili ya nini? Kwa moyo nini? Kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tutakapopaza sauti baada ya ibada hii, tutapaza kwa moyo mmoja, kwa sababu tunataka Roho Mtakatifu afanye nini? Aje. Sasa tukirudi katika Matendo sura ile ya kwanza, nyuma pale mstari wa 14, Matendo 1:14, hawa wote walikuwa wakidumu kwa nini? Kwa moyo mmoja. Umeona maneno hayo? Katika kusali pamoja nao wanawake na nani? Mariamu mama yake na nani? Na ndugu zake. Kama Mariamu alihitaji kuomba maombi yatakayomleta Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, sisi je? Si zaidi? Yeah. Andiko letu ndipo mahali pekee katika Matendo ya Mitume ambapo yaliyomo katika maombi ya waumini ama maombi ya Wakristo Kwa habari ya Roho Mtakatifu yanawekwa wazi. Tarudia sentensi hiyo. Andiko letu tulilolisoma ndipo mahali pekee katika Matendo ya Mitume ambapo yaliyomo katika maombi ya waaminio kwa habari ya Roho yanawekwa wazi. Sehemu nyingine zote maombi ya waaminio na maombi ya Roho Mtakatifu kushushwa yameungwa pamoja. Lakini pale tuliposoma tunaona waziwazi kumbe hawa mabwana watumishi wa Mungu walikuwa wanaomba maombi yanayomleta nani? Roho Mtakatifu. Ni maombi yaliyoleta umwagiko wa hali ya juu sana wa Roho Mtakatifu juu ya watu na kusababisha kanisa kutiwa nguvu na watu wengi sana kumfuata Yesu Kristo. Jamani, amina. Mnarudia sentensi hiyo. Ni maombi yaliyoleta umwagiko wa hali ya juu sana wa Roho Mtakatifu juu ya watu na kusababisha kanisa kutiwa nguvu na watu wengi sana kumjia Bwana. Leo tunataka kanisa hili litiwe nguvu. Leo nataka wewe uliyeokoka utiwe nguvu. Nasema leo nataka wewe utiwe nguvu. Nitakapomaliza darasa langu, lengo langu nataka ufanye nini? Ufanye nini? Utiwe nguvu. Uwe Mkristo mwenye nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ni maombi yaliyoleta umwagiko wa hali ya juu sana wa Roho Mtakatifu juu ya watu na kusababisha kanisa kutiwa nguvu na kusababisha kanisa kutiwa nguvu na watu wengi sana kumjia Bwana. Mmenipata? Sasa mimi nataka kufanya tu summary muhimu. Tuliposoma pale, nataka tutazame kwa karibu maombi haya yenye nguvu, yale waliokuwa wanayaomba kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 31. Nataka mimi kuonyesha sentensi moja moja ambazo zinaeleweka ili kukupa picha walifanya nini. Na kwa sehemu chache nitatoa ufafanuzi kidogo tu. Jamani, amina. Kwa hiyo naomba tutazame kwa karibu maombi haya yenye nguvu. Jambo la kwanza, yalikuwa ni maombi ya kila mmoja kushiriki. Tumeona lile neno kwa moyo mmoja, wakampazia Mungu sauti Kwa moyo mmoja. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu nataka ulijue. Yalikuwa ni maombi ya kila mmoja wao kushiriki. Kwa hiyo nikisema hicho Kiswahili ninakuwa nina maana ifuatayo. Haya maombi ama hayo maombi hayakuongozwa na mtu mmoja huku wengine wakikubaliana naye kimya kimya. Hayo maombi hayakuongozwa na mtu mmoja huku wengine wakikubaliana naye kimya kimya. La hasha. Yalikuwa ni maombi ya kila mmoja kushiriki. Na huo ni mstari wa 24. Mmenipata eh? Si mmenipata vizuri? Kwa nalitaka kujua umeelewa kwamba yalikuwa ni maombi ya kila mtu kushiriki. Maombi yanayomleta Roho Mtakatifu kwenye maisha ya watu ni yale ambayo kila mmoja anashiriki. Imekukaa hiyo eh? Naomba kupiga hatua. Kama tunataka Roho Mtakatifu amwagwe kwa wingi leo na kwa nguvu sana katikati yetu, wote lazima tuhusike katika maombi. Kama tunataka kuona Roho Mtakatifu akimiminwa ama akimwagwa kwa wingi na kwa nguvu sana katikati yetu, wote lazima tuhusike katika maombi. Umeipata eh? Hizi ni sentensi zangu tu za kufafanua. Hilo ni jambo la kwanza tunaliona, walishiriki watu wote kwa moyo mmoja. Jambo la pili, maombi waliokuwa wanaomba yalikuwa ni maombi kumwelekea Mungu. Hilo ni jambo la pili. Huo ni mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Walikuwa wanaomba kumwelekea Mungu. Walikuwa wanaomba kumwelekea Mungu. Ndio unasikia maneno anayosema, nao waliposikia wakampazia nani? Mungu nini? Sauti. Kwa hiyo unajua kabisa maombi waliokuwa wanaomba walikuwa wanamuelekezea nani? Mungu. Jambo la ngapi hilo? La pili. Hii ndio tofauti ya walivyoomba na kuomba kwetu leo. Sisi kuomba kwetu leo kwingi siku hizi ambako kunaelekea zaidi kwenye mahitaji yetu. Sisi hapa kuomba kwetu kwingi siku hizi kunaelekea zaidi kwenye mahitaji yetu na matatizo yetu.
Wakati maombi ya wenzetu yalielekea zaidi kwenye nguvu na enzi ya Mungu. Maombi hiyo ndio tofauti. Maombi ya wenzetu tuliyoyasoma yalielekezwa zaidi kwenye nguvu za Mungu na enzi ya Mungu. Maombi yetu sisi yameelekezwa zaidi kwenye mahitaji yetu na matatizo yetu zaidi. Hiyo ndo tofauti. Sisi tukienda mbele za Mungu ni juu ya matatizo yetu na juu ya mahitaji yetu. Wenzetu katika Matendo ya Mitume pale tuliposoma walikuwa wakienda kwa Mungu ni juu ya nguvu zake na enzi yake. Umeona tofauti hiyo? Sisi mahitaji yetu binafsi na matatizo yetu. Matendo ya Mitume, nguvu za Mungu na enzi yake. Umeona hiyo tofauti? Kwa hiyo unaona walielekeza maombi yao kwa Mungu, sio walielekeza matatizo yao kwa Mungu na shida zao kwa Mungu. Maombi yao kwa Mungu. Wanataka nini? Nguvu za Mungu. Wanataka nini? Enzi ya Mungu. Piga kelele, tunataka nguvu za Mungu leo na enzi ya Mungu leo. Sema, nataka nguvu za Mungu leo na enzi ya Mungu leo. Asante. Kwa hiyo tunajifunza sentensi muhimu ifuatayo. Maombi yenye kusababisha nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ni maombi yanayomwelekea Mungu. Maombi yenye kusababisha nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ni maombi yanayomwelekea Mungu. Na nimewaonyesha tofauti, nafikiri nimejitahidi kuwaonyesha tofauti ndugu zangu, si ndio? Maombi, narudia hiyo sentensi, yenye kusababisha nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ni maombi yanayomwelekea Mungu. Nikisema yanayomwelekea Mungu, maana yake kwenye yale mambo mawili, nguvu zake na enzi yake. Nataka kwenda sentensi ya tatu ambayo nayo inatoka kwenye mstari wa 26 hadi mstari wa 28 katika Matendo ya Mitume pale tuliposoma. Yalikuwa ni maombi yenye kumtukuza Yesu Kristo. Mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Yalikuwa ni maombi yenye kumtukuza Yesu Kristo. Tunaposema yalikuwa ni maombi yenye kumtukuza Yesu Kristo, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kiini cha maombi yao kilikuwa ni mapenzi ya Mungu na kazi ya Yesu Kristo. Nitarudia tena hiyo sentensi. Tunaposema yalikuwa ni maombi ya kumtukuza Yesu Kristo, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kiini Cha maombi yao kilikuwa ni mapenzi ya Mungu na kazi ya Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu na kazi ya Yesu Kristo. Ni mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Na mimi nitasoma makusudi uweze kuelewa. 26. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. 27. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Mstari wa 28 wanasema nini? Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani, yafanye nini? Yatokee. Kwa hiyo nimekupa sentensi tatu za maombi haya. Nimesema sentensi ya kwanza yalikuwa maombi ya namna gani? Na kila mmoja alishiriki sawa sawa. Mbili, na waliomba kumwelekea Mungu sawa sawa kabisa. Jambo la tatu, na maombi yalikuwa yenye kumtukuza nani? Yesu Kristo. Na tunaposema ni maombi ya kumtukuza Yesu Kristo, nimesema tunamaanisha nini? That's correct. Kiini cha maombi yao kilikuwa ni mapenzi ya Mungu na nini? Na kazi ya Yesu Kristo. Maombi yenye kusababisha nguvu za Roho Mtakatifu zishuke hulenga mapenzi ya Mungu na kazi ya nani? Ya Mungu ama ya Yesu Kristo. Nataka niweke sentensi mbili nyingine za mwisho ambazo nafikiri ni muhimu ukazipata. Jambo la sentensi yangu ya nne, kwa sababu nafikiri nikienda kwa sentensi inakuwa vizuri. Mwezi huu naona nimezoea maneno haya. Sentensi ya nne, yalikuwa ni maombi yenye kumtaka Roho Mtakatifu. Yalikuwa ni maombi yenye kumtaka Roho Mtakatifu. Maombi yao yalimtaka Roho Mtakatifu adhihirishe nguvu zake na uwepo wake kwa njia ya ishara na maajabu. Maombi yao yalimtaka Roho Mtakatifu adhihirishe nguvu zake na uwepo wake kwa njia ya ishara na maajabu. Ishara hizi zilithibitisha ile injili waliokuwa wanaitangaza kwa ujasiri sana. Mstari wa 30, pale tuliposoma mstari wa 30. Ishara hizi zilithibitisha ile injili Waliokuwa wanaitangaza kwa ujasiri sana. Mstari wa 30. Walikuwa na maana gani? Ama tunajifunza jambo gani pale? Tunapaswa kumuomba Roho Mtakatifu kwa ujasiri atujaze na kudhihirisha nguvu zake katikati yetu. Nitarudia hiyo sentence. Tunapaswa kumuomba Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu kwa ujasiri atujaze na kudhihirisha nguvu zake katikati yetu. Tunapaswa kumuomba Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu kwa ujasiri atujaze na kudhihirisha nguvu zake katikati yetu. Hilo ni sentensi yangu ya nne na ufafanuzi kidogo. Sentensi yangu ya tano na ya mwisho. Maombi yaliyomleta Roho Mtakatifu yalikuwa ni maombi ya namna gani? Yalikuwa ni maombi yaliyojaa imani. Yalikuwa ni maombi yaliyojaa imani. Walitazamia kabisa kwamba Mungu angesikia na kujibu maombi yao. Maombi ya imani siku zote yatakutazamisha kwamba Mungu anasikia na anajibu maombi yako. Hayo ndio maombi ya imani. Yanakutazamisha kwamba Mungu atasikia na atajibu maombi yako. Hayo ndio maombi ya imani. Unajua kabisa Mungu atasikia na atajibu maombi yangu. Kwa hiyo ningependa nikwambie, kama tutaomba kwa imani, tuseme kabisa Mungu atasikia na atajibu maombi yangu. Kwa nguvu, kwa nguvu zaidi, asikie zaidi, piga kelele zaidi, sema kama unaamini. Sawa sawa kabisa. Sentensi yangu ya mwisho ya darasa la leo, maombi yanayomleta Roho Mtakatifu ni maombi yaliyojaa imani. Maombi yanayomleta Roho wa Mungu ni maombi yaliyojaa imani. Maombi yanayomleta Roho Mtakatifu ni maombi yaliyojaa imani. Tunamtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kama hivyo ndivyo, lazima tuombe tukiwa tumejaa imani. Sawa? Kwa hiyo mimi kwa leo sentensi zangu ni tano. Tano. Na ningependa kwa sababu ni darasa tu unisaidie kuzirudia hizo sentensi tano. Nimetoa ufafanuzi wa kila sentensi na mstari, si ndio? Kwa sababu tumesoma pale katika Matendo ya Mitume 23 hadi 31, ile sura ya 4. Na kila sentensi yangu nimekupa mstari kwamba hiki kinachosema mimi kiko hapa, si ndio eh? Aha, vizuri sana. Sasa Nataka unipe sentensi zangu tano nilizokupa ambazo tunajifunza kwenye maombi yanayomleta Roho Mtakatifu kwetu. Sentensi ya kwanza, na yalikuwa ni maombi ya kila mmoja kushiriki. Tuseme wote, yalikuwa ni maombi ya kila mmoja kushiriki. Tena mwambie jirani yako, na kutegemea leo utashiriki tena kwa moyo mmoja, ili upate nguvu za Mungu. Watu waache kukuchezea na nguvu zao za kichawi. Jambo la pili, maombi waliokuwa wakiomba yalikuwa yanamuelekea Mungu. Tuseme wote, maombi waliokuwa wakiomba yalimuelekea Mungu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, maombi yangu yatamuelekea Mungu. Sema leo kwa jina la Yesu, iwe iwavyo, maombi yangu leo yatamuelekea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, leo hatutaelekeza maombi si kwa pepo, si kwa nani, hao wajinga wajinga wote leo hatutaki kuzungumza nao. Sisi leo tunaenda kwenye enzi ya Mungu na nguvu za nani? Za Mungu. Jambo la tatu, na yalikuwa ni maombi yenye kumtukuza Yesu Kristo. Na tunaposema kumtukuza Yesu Kristo, tulikuwa tunamaanisha ni kufanya mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu, si ndio? Leo, hebu sema leo nitaomba maombi yenye mapenzi ya Mungu. Sema leo nitaomba maombi yenye mapenzi ya Mungu. Hiyo ni namba ngapi? 4. Na nyinyi mmeenda kwenye ufafanuzi, jipigieni makofi, mmenielewa vizuri sana. Hiyo mmenielewa sana. Leo nimekuwa mwalimu mzuri kabisa. Darasa wamenielewa, wamenipiga ufafanuzi. Asante sana. Point yangu ya msingi yalikuwa ni maombi yenye kumtaka Roho Mtakatifu. Lakini katika maeneo gani? Tayari mmenifafanulia. Fafanueni tena. Sasa pia break. Hebu sema Roho Mtakatifu, dhihirisha uwepo wako kwangu. Rudia tena, Roho Mtakatifu, dhihirisha uwepo wako kwenye maisha yangu, kwenye ibada yangu. Sema Roho Mtakatifu, dhihirisha uwepo wako, dhihirisha nguvu zako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, dhihirisha uwepo wako, dhihirisha nguvu zako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Umeona maombi hayo yalivyokuwa matamu?
Mungu anasema kuna mtu leo ameamua kuzungumza na mimi. Tano na mwisho. Naam. Yalikuwa ni maombi yaliyojaa imani. Hebu sema leo kwa jina la Yesu nitaomba maombi yaliyojaa imani. Sema leo kwa jina la Yesu nitaomba maombi yaliyojaa imani. Na tumejifunza maombi yaliyojaa imani ni maombi gani? Kuna sentensi iko pale. Ni maombi gani? Ni maombi gani? Kwa kutazamia kuwa Mungu atakujibu maombi yako. Unajua maombi yaliyojaa imani, nimejaribu kukupa sentensi rahisi, haina complication. Ni maombi ya kutazamia kwamba Mungu atajibu nini? Maombi yako. Hiyo sentensi inakuthibitishia hayo ndiyo maombi yaliyojaa imani. Weka vitu vyako.